Moja. Ingawa kama tungepata mawili yangekuwa yanasaidia, lakini hata hili moja bado ni muhimu. Kuna watu wengi wamelalamika kwamba dakika za mwisho tumekosa goli la wazi, lakini ndio mpira, watu huwa wanakosaga penalty kwenye fainali. Kwa hiyo hakutarajia wala kutegemea kwamba yeye hatopiga huo mpira nje. Kwa hiyo tuchukue kama ni sehemu ya mpira, na mliona kwamba kipindi cha pili tulikuwa tunacheza vizuri kwa ajili wao walianza kufunguka, walitaka kurudisha goli, kwa hiyo wakaanza kuachia sehemu za nyuma. Mungu akijalia tufika Afrika Kusini, wao vile vile watafunguka kwa ajili watakuwa wanatafuta goli, na unapotafuta goli basi ulinzi unapungua. Kwa hiyo tunategemea Mungu akijalia tutaweza kuingia fainali. Cha pili, mjue wote kwamba hawa walitoka draw nyumbani kwao na nani na Zamalek, lakini wakaenda kushinda nyumbani kwao kwa Zamalek. Kwa hiyo kwao walikuwa wanatafuta vyovyote watoke draw ili wajaribu kushinda nyumbani, lakini Mungu atatujalia tutaweza kufuzu either kwa kutoka draw au kwa kufunga. Tumeona wenyewe kwamba kulikuwa na magoli kadhaa tumeyakosa, lakini kosa si kosa mpaka urudie kosa. Kwa hiyo tunategemea wachezaji na mwalimu watakaa pamoja na kuangalia namna ya kurekebisha makosa zao.
Bado nafasi ipo na milango ipo wazi kwa Simba Sports.
Naamini kabisa mlango uko wazi. Mjue kwamba hizi nusu fainali sio lele mama. Hizi nusu fainali ni shughuli hasa, manake zimebakia timu 8 peke yake kwenye bara la Afrika, 4 kwenye kombe la klabu bingwa na 4 kwenye shirikisho. Kwa hiyo timu 8 bora kwenye Afrika ndio zinapambana. Kwa kupata goli moja inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kutoka katika uongozi wako, ukitazama sasa Simba kuna sehemu ina miss, ni wapi zaidi ambapo labda ungemshauri tajiri Mo Dewji afanye jambo?
Napoona mimi hatuna maliziaji makini. Maliziaji makini ndio anachotakiwa, kwamba akipata mpira kwenye boksi basi anahakikisha kwamba mpira unajaa wavuni. Kwa hiyo hapo ndio tuna shida moja.
Shukrani.
Asanteni.
Sawa. Mama Asha, tumeshuhudia Simba imeshinda mchezo wake wa kwanza. Furaha yako kubwa kiasi gani kuona mguu wa kwanza imeshatanguliza fainali?
Nini?
Furaha yako ikoje kuona timu imeshaingia mguu wa kwanza kwenye mchezo wa fainali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Tunangojea kucheza raundi ya mwisho ili tucheze finali. Inshallah.
Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Mchezo mgumu, mpira umeonekana. Mpira ulikuwa mgumu, sio rahisi. Lakini ndio hivyo. Tunasonga mbele, tunafurahi tulichokipata. Goli moja sio mbaya. Nalo tunabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kupambana. Tuambie tu wanachama na wachezaji tuendelee kupambana, tuweze kusonga mbele. Ili kule tulinde, tuangalie tufunge, tusikubali kule kufungwa 2-0. Ambayo 2-0 ikifungwa 2-2 itakuwa si rahisi kwa Simba. Tuhakikishe kwamba tunapambana au magoli yasiwezi kutokea.
Mama, watu wanasema atmosphere ya Benjamin Mkapa ingewasaidia zaidi kushinda idadi kubwa mabao kuliko hapa Amaan Complex. Uliliona hilo?
Ni mazoea ya uwanja. Ni mazoea ya uwanja. Unaona kila mtu ana sehemu yake. Hata wewe ukienda kulala, ukialikwa kwenda kulala nyumba ya mwenzio hutokuwa free kama nyumba ambayo umezoea kulala kila siku. Kwa hiyo haya ni mazoea ya uwanja. Uwanja wa Benjamin Mkapa, wana Simba wamezoea, wachezaji wameuzoea, wanakuwa free. Unaona, kucheza mpira na kufanya wanalotaka. Lakini uwanja unakuwa kidogo ni mzito kwa sababu hawajauzoea. Lakini inshallah tunashukuru tulichopata si haba. Tuendelea kusonga mbele. Tuombe tu wana Simba, nataka waambie wana Simba wasikate tamaa. Wafurahie hata ile ushindi, wafurahie tuliopata, tuweze kusonga mbele. Kuliko tungetoka bila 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 hapa ingekuwa sio nzuri zaidi.
Hali yako ilikuwaje wakati refa ameenda kwenye VAR?
Hali yangu ilikuwa kawaida kwa sababu mimi nilikuwa na simu, kwa hiyo nilikuwa narudia nani? Nilikuwa nimerudia lile goli vizuri lilivyokuwa, nilirudia nikaona ni goli halali. Kwa hiyo sikuwa na matatizo, kwa sababu sasa hivi kuna mitandao, Azam TV wapo, kwa hiyo tuliweka pale tukawa tunaangalia. Kwa hiyo tumeangalia, tumeona vizuri, ikawa haina shaka. Tukaongojea maamuzi na ilikuwa goli clear kwa sababu walikuwa wanaona labda tatizo labda Mpanzu aligusa, lakini alikuwa hakugusa ule mpira.
Sawa, shukrani mama.
Sasa
Kwa hiyo hakutarajia wala kutegemea kwamba yeye atapiga huo mpira nje. Kwa hiyo tuchukulie kama ni sehemu ya mpira, na mliona kwamba kipindi cha pili tulikuwa tunacheza vizuri kwa ajili wao walianza kufunguka, walitaka kurudisha goli, kwa hiyo wakaanza kuachia sehemu za nyuma. Mungu akijalia tufika Afrika Kusini, wao vile vile watafunguka kwa ajili watakuwa wanatafuta goli, na unapotafuta goli basi ulinzi unapungua. Kwa hiyo tunategemea Mungu akijalia tutaweza kuingia fainali. Cha pili, mjue wote kwamba hawa walitoka draw nyumbani kwao na nani na Zamalek, lakini wakaenda kushinda nyumbani kwao kwa Zamalek. Kwa hiyo kwao walikuwa wanatafuta vyovyote watoke draw ili wajaribu kushinda nyumbani, lakini Mungu atatujalia tutaweza kufuzu either kwa kutoka draw au kwa kufunga. Tumeona wenyewe kwamba kulikuwa na magoli kadhaa tumeyakosa, lakini kosa si kosa mpaka urudie kosa. Kwa hiyo tunategemea wachezaji na mwalimu watakaa pamoja na kuangalia namna ya kurekebisha makosa zao.
Bado nafasi ipo na milango ipo wazi kwa Simba Sports.
Naamini kabisa mlango iko wazi. Mjue kwamba hizi nusu fainali sio lele mama. Hizi nusu fainali ni shughuli hasa, manake zimebakia timu 8 peke yake kwenye bara la Afrika, 4 kwenye kombe la klabu bingwa na 4 kwenye shirikisho. Kwa hiyo timu 8 bora kwenye Afrika ndio zinapambana. Kwa kupata goli moja inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kutoka katika uongozi wako, ukitazama sasa Simba kuna sehemu ina miss, ni wapi zaidi ambapo labda ungemshauri tajiri Mo Dewji afanye jambo?
Napoona mimi hatuna maliziaji makini. Maliziaji makini ndio anachotakiwa, kwamba akipata mpira kwenye boksi basi anahakikisha kwamba mpira unajaa wavuni. Kwa hiyo hapo ndio tuna shida moja.
Shukrani.
Basi, asanteni.
Sawa. Mama Asha, tumeshuhudia Simba imeshinda mchezo wake wa kwanza. Furaha yako kubwa kiasi gani kuona mguu wa kwanza imeshatanguliza fainali?
nini?
Furaha yako ikoje kuona timu imeshaingia mguu wa kwanza kwenye mchezo wa fainali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Tunangojea kucheza raundi ya mwisho ili tucheze finali. Inshallah.
Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Mchezo mgumu, mpira umeonekana. Mpira ulikuwa mgumu, sio rahisi. Lakini ndio hivyo. Tunasonga mbele, tunafurahi tulichokipata. Goli moja sio mbaya. Nalo tunabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kupambana. Tuambie tu wanachama na wachezaji tuendelee kupambana, tuweze kusonga mbele. Ili kule tulinde, tuangalie tufunge, tusikubali kule kufungwa 2-2. Ambayo 2-2 ikifungwa 2-2 itakuwa si rahisi kwa Simba. Tuhakikishe kwamba tunapambana au magoli yasiwezi kutokea.
Mama, watu wanasema atmosphere ya Benjamin Mkapa ingewasaidia zaidi kushinda idadi kubwa mabao kuliko hapa Amaan Complex. Uliliona hili?
Ni mazoea ya uwanja. Ni mazoea ya uwanja. Unaona kila mtu ana sehemu yake. Hata wewe ukienda kulala, ukialikwa kwenda kulala nyumba ya mwenzio hutokuwa free kama nyumba ambayo umezoea kulala kila siku. Kwa hiyo haya ni mazoea ya uwanja. Uwanja wa Benjamin Mkapa, wana Simba wamezoea, wachezaji wameuzoea, wanakuwa free. Unaona, kucheza mpira na kufanya wanalotaka. Lakini uwanja unakuwa kidogo ni mzito kwa sababu hawajauzoea. Lakini inshallah tunashukuru tulichopata si haba. Tuendelea kusonga mbele. Tuombe tu wana Simba, nataka waambie wana Simba wasikate tamaa. Wafurahie hata ile ushindi, wafurahie tuliopata, tuweze kusonga mbele. Kuliko tungetoka bila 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 hapa ingekuwa sio nzuri zaidi.
Hali yako ilikuwaje wakati refa ameenda kwenye VAR?
Hali yangu ilikuwa kawaida kwa sababu mimi nilikuwa na simu, kwa hiyo nilikuwa narudia nani, nilikuwa nimerudia lile goli vizuri lilivyokuwa, nilirudia nikaona ni goli halali. Kwa hiyo sikuwa na matatizo, kwa sababu sasa hivi kuna mitandao, Azam TV wapo, kwa hiyo tuliweka pale tulikuwa tunaangalia. Kwa hiyo tumeangalia, tumeona vizuri, ikawa haina shaka. Tukangojea maamuzi na ilikuwa goli clear kwa sababu walikuwa wanaona labda tatizo labda Mpanzu aligusa, lakini alikuwa hakugusa ule mpira.
Sawa, shukrani mama.
Sasa.